Lazima litakuwa linaulizwa huko kwenye ma TV na mitandaoni. Tumezindua kit nyingi za aina tofauti tofauti, bei yake ipoje? Kwa wauzaji wa jumla au wanunuzi wa jumla ni shilingi 28,000. Kokote nchini, jezi ya Yanga duka lolote lile, hizi kit tulizozindua leo ni shilingi 35,000 tu. Hii sio next level, hii ni above the level. Katika siku niliyopata furaha duniani ni jana na leo. Wallahi najiona, wallahi waja wa kustirika huwa hawadhaliliki. Mna raha, Yanga mmenipa raha, na mimi nawaahidi furaha, sina furaha kitu kingine. Kilichokuwa kule sasa nitakifanya mara 100 yake. Asanteni sana Yanga, asante sana GSM, asante sana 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 wananchi wote wa Tanzania. La mwisho kabisa kabisa, tuwashukuru wote waliofanikisha hadi sasa uwepo wa wiki hii ya wananchi, wakiwemo Kilimanjaro First Ferries ambayo iko chini ya Bakhresa Group, tajiri mmoja hivi lisilokuwa na mbwembwe, katulia tuli, so hana makeke, hatumjui Instagram, ni kama Ghalib Said Mohamed, watu ambao wametulia, wako kando, wanachezesha michezo, wako pembeni. Matajiri wa Instagram tupa kule sasa hivi. Yes. Tunawashukuru Kilimanjaro sana kwa kutusafirishia viongozi na wanachama wetu kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi kule Zanzibar na kurejea. Asante sana mzee Bakhresa na timu yako, tajiri kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kukuruzuku na kukulinda na kukuhifadhi wewe na matajiri wote wa ukweli, inshallah Mwenyezi Mungu na atawaingiza peponi. Haya, sasa ni wakati wa kupata angalau chochote ambacho waandaaji wa shughuli hiyo wamefanya, lakini ningewaomba kwa utaratibu wetu, mila zetu na desturi za Kiafrika, viongozi ndio hutangulia kama baba nyumbani na ndio huwekewa nyama nyingi. Ni mila hizo, hatuwezi kuziacha mila zetu. Na baada ya pale tutafuata meza kwa meza na hatimaye na sisi waandishi wa habari vile vile tutakwenda kwa ajili ya kupata Mungu ibariki Afrika. Kila la kheri wananchi. Shukran.